Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, kama ambavyo nimekuambia leo niko pembezoni mwa bahari, na miongoni mwa kitu ambacho kinawafanya watu wengi waweze kuja pembezoni mwa bahari basi ni vitu ambavyo vinapatikana huku, na kubwa zaidi ni burudani ya muziki. Kama ambavyo niona pembeni yangu hapa ninao wadau ambao wao wapo hapa, watatuambia wanafanya issue gani na kwa nini wamechagua kufanya hapa. Ila mimi kwa experience yangu ndogo kwenye masuala ya muziki, naambiwa sauti nzuri huwa inapatikana huku kwenye kushindana na sauti ya mawimbi. Ni kweli ndugu yangu?
Ya kweli inasaidia kwenye mazoezi kidogo, upepo.
Ah, okay, kumbe upepo unasaidia kwenye mazoezi.
Unasaidia, ukipigana na upepo sauti kidogo inapanda.
Bwana, mimi wananiita Gift Mario. Hivyo ndivyo ambavyo nafahamika. Wewe wanakufahamu kama nani?
Naitwa Nicholas Iman.
Nicholas.
Ya Iman.
Bwana, nimeona pembeni zako kuna wadau lakini wanakukataa kiaina. Ah, ni familia kweli?
Familia sana hao wanangu.
Mbona wanakukataa?
Au labda sio camera people, sio Eh, kamera.
Kamera eh? Sasa kama hivi tutaweza kwenda nao kweli kwenye shughuli kubwa?
Na leo tumetoka kutoka tu, sio unajua.
Ah, kwamba leo imetoka kwa ajili ya mtoko tu.
Yeah. Ya mtoko tu. Sio.
Yes, bwana, wewe kwenye ishu zako ambazo unazifanya mara nyingi huko unakuja kufanya ishu gani kubwa zaidi ukiachana na mazoezi?
Huku sana sana ni mazoezi, labda tuseme kupunga upepo, si unajua refreshing sana sana beach, maeneo ya beach yanasaidia sana stress ile.
Umeanza lini kazi yako ya muziki?
Officially, yani kutoa mziki au vipi?
Yaani wewe tu kuanza kuupenda muziki na kuufanyia kazi.
Labda mziki tangia zamani, tangia mdogo tuseme.
Kuufanyia kazi kwa maana ya kuimba hivyo.
Kwanza kufanya kazi labda 2019.
19.
Ndio nilianza kujifunza gitaa.
Okay. Kwa hiyo mwanangu wewe unapiga gitaa na unaimba?
Ya, napiga gitaa na naimba.
Vyote kwa pamoja.
Vyote kwa pamoja.
Unajua nilishawahi kutana na wasanii wa comedy. Wanakwambia hamna kazi ngumu kama kumwambia mtu tuchekeshe. Sasa nikaona basi na mimi naweza nikapata chochote kitu kutoka kwako, hata verse moja tu huko naichapa ile dubwasha watu tu enjoy, alafu ndakuuliza maswali yangu.
Fresh hela roho.
Poa. Bwana, tunapata bahati au sio? Meneja njoo basi. Meneja nakataa. Sawa bwana, tunapata kidogo kionjo kwa ufupi kidogo tu. Afu baadaye tutajua tunampataje ili kupata kwa undani zaidi. Twenzetu mwanangu.
Okay. Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015. Kibaridi cha asubuhi, kijua fulani suti kali saa 5. Oh, Nairobi 2015. Nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. Yani she's my number, namba moja. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. She's my number, namba moja. Yani inamaanisha kwamba ndo tushawana, yeah. Ndo tushawana, ndo tushawana, shawana, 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 yeah.
Bwana, binafsi nimejikuta nimejisahau kama niko kazini. Bwana, hongera sana.
Shukrani sana.
Nini siri ya kipaji hichi?
Mazoezi sana, si unajua kujituma kwingi. Sema hivyo Mungu pia anasaidia sana.
Blessings za Mungu.
Yeah, blessings sana.
Pasi na shaka kuna vyakula ambavyo huwa unazingatia sana kwenye kuvila, si ndio?
Vyakula vyovyote, sema pilipili nini, maji baridi, weka pembeni kidogo sababu sauti ili ikae fresh.
Okay.
Yeah.
Sawa, kabla hujatuambia unapatikanaje ili watu tukaenjoy zaidi, nikiwemo mwenyewe, maana ni miongoni mwa watu ambaye nimepata bahati kukuona na kusikia ukizungukiimba pasi na kujiandaa, na nimependa unachokifanya. Basi bila shaka kuna vizuri zaidi viko kwenye mitandao ya kijamii, si ndio?
Kweli, kweli.
Sasa mimi na swali moja kwenye hapo hapo kwenye mazingira ya kula. Kwenye harakati zako za kula ushakutana na kitu kinaitwa nywila?
Nywila?
Yeah.
Hapana, hapana. Nywila ni nini? Sijajua ni kitu gani.
Ila unadhani kama kingelikuwa, hujajua, ila kama kingelikuwa ni chakula, ingekuwa chakula cha aina gani?
Kwa jinsi jina lilivyokaa kaa.
Ah, kingekuwa labda mlenda mlenda hivi. Sijajua imekaa kama mlenda.
Ah, imekaa kama mlenda uso.
Eh, ikoje?
Sawa.
Ama ikoje? Yani sijajua.
Ah, sawa, tutajua baadaye, tutajua baadaye. Sawa bwana, hivi tukitaka tukupate ili tuweze kuenjoy mziki mzuri ambao unaufanya wewe, Tunakupataje?
Yeah. Mnaweza mkanipata Instagram na TikTok. Kwa Instagram naitwa officialnism, NISM, afu official mwanzoni pale.
Okay.
Officialnism, na kwa TikTok ni it's Nism.
It's Nism.
Yeah, so hivyo hivyo NISM, it's afu NISM.
Hivi hizi it's official nani waga nawapa?
Ah, hizo ni kama tu ile kuweka tu Upekee, so unajua kwamba yani mtu
Upekee. Na hatari nyinyi. Asikia mwanangu, nimepenyezewa na meneja hapo, kala yake miwani yake hapa.
Yeah,
Kaniambia bwana kwamba waga unawapiga sana kupitia gitaa.
Ah, hamna, hamna.
Ah, baba usinikatae.
Hamna, sema
Ndio maana uliachi, yani ndio maana uliachi. Nasikia ukiambia nakuja tidi, unaenda unagonga gitaa, mwisho siku unamaliza.
Hamna, inasaidia.
Unawapiga, unafanyaga show za mmoja mmoja?
Ah, yeah, sure, inategemea sasa. Mi nafanya for fun, yani for kwamba ni fun yangu na interest yangu, ila ukisema ufanye kwa ajili ya vitu vingine hautaendeleza fun tena.
Ah, okay.
Sema ndio hivyo.
Kwa hiyo hizo umeshazipiga piga sana hizi.
Eh, sana sana sana. Si unajua tunaanzia huko huko kwenda juu.
Naenda juu.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana na wewe pia.
Bwana, miongoni mwa kitu ambacho nimeenjoy kabisa ni kukutana na ndugu yangu Official Nizi amesema, lakini anasema it's bwana, ndakuwekea akaunti zake hapo chini, pasi na shaka utaenda kwenda kuangalia kile kitu ambacho anakifanya. Ni burudani, na kama nilivyokuambia tupo pembezoni mwa bahari ya Hindi, bahari kubwa kabisa, na hapa tutapiga stori na watu ambao wamekuja kwenye hili eneo. Mimi nikwambie tu leo utapata vitu vizuri, ndo kwanza tunaanza, pasi na shaka umeenjoy, ndo kwanza asubuhi. Langu jina ni Gift Mario, endelea kushikilia hapo hapo, tuanze tukakutana na mtu mwingine. Bwana, shukrani sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.